Naenda kuagiza neno la Mungu. Ugonjwa uliojificha popote pale, mikosi iliyojificha popote pale, sumu iliyojificha popote pale, sumu iliyojificha popote pale, sema haina kukwepa leo na haina pa kujificha leo. Angalia, sema kwa jina la Yesu wa Nazareti, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, Yesu mwana wa Mungu, sema na tutapika kama choma hapa. Weka kidole, weka kidole kwenye koo, weka kidole, weka kidole. Hakuna ugonjwa unaweza kukaa popote pale, hakuna ugonjwa utakaojificha popote pale, na hakuna roho itakayochenga ikajificha popote pale, hakuna jini litakalojificha popote pale, hakuna jini litakalojificha popote pale. Wewe jini kwenye mifupa, jini kwenye mifupa, msaidie mama yule anatoka changa pale kutapika. Nenda mnaliza mnaleta katoto kule.
Wakati neno la uponyaji linaendelea kutoka kwa mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi, angalia upande ule kule kwenye skrini hapa mbele, yule mama ambaye mume wake alipata ajali ya pikipiki ameanguka, yuko kule anafunguliwa, anahangaika sana, lakini kila kilichoko ndani, ambaye kwenye ibada zilizopita alikuwa anaendelea kufunguliwa, yuko kule anahangaika sana. Jini chochote kile kibaya lazima leo kitoke kutoka kwa mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi. Watu wanaendelea kufunguliwa. Jenga imani yako kwa kuangalia skrini.
Sema huu ni msumari, nyosha mkono. Huu ni msumari. Na uagiza kwenye mirija, na uagiza kwenye figo, na uagiza kwenye kitovu. Huu ni msumari. Naenda kukomboa familia yangu. Sema mke wangu mimba zinatoka. Mume wangu hana nguvu za kiume. Mume wangu amefungwa. Wanangu hawasongi mbele kwenye matokeo. Wanangu watoto wangu hawafanikiwi. Sema kwa mshale huu. Sema wewe uko anga huko. Wewe mkuu wa anga, achilia anga hili. Wewe mkuu wa anga la jani, pisha Yesu. Sema pisha Yesu. Mlipofunga jina langu hapa, fungua. Mlipofungua riziki yangu angani, fungua. Mlipofunga ufahamu wangu, mlipofunga biashara yangu angani, sema fungua, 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 fungua familia yetu, fungua maendeleo yetu. Sema kwa jina la Yesu, vyote natapika kwa jina la Yesu. Kamata tena, kamata. Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu. Pepo, majini, maimuna, makata, subiani, mizimu, uchawi, maimuna, makata, Freemasoni, tapika, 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 tapika. Wewe sema makata, subiani,
Wakati mama yule anatoka Dar es Salaam alikuwa anasikia mungurumo wa ndege, majini yanapoanza kuitwa kwa majina anahangaika kutapika, anayatoa yote. Jenga imani yako kwa kuangalia skrini, lakini pia endelea kufuatisha neno analolitoa mtume wa Mungu aliye hai.
sema subiani, makata, subiani, makata, maimuna. Sema leo naenda chini, nakupisha kwa jina la Yesu, na kutapika kama na koo. Sema na kutapika na sumu yako, na sumu yako, na uchawi wako, na vifungo vyako. Sema na kutapika. Achilia mama yangu, achilia baba yangu, achilia miradi ya familia, achilia kazi, achilia promotion. Asante Baba. Usitoe mkono kwenye koo, usitoe mkono kwenye koo, usitoe kidole kwenye koo. Mungejua neema mlio nayo. Roho Mtakatifu amesema kila mtu afunguliwa. Lakini tunaona wengine bado wanaona ni giza, ila hamtaki kuomba.
Endelea kuomba neema ya Mungu isikupite, giza liondoke.
Sema jini lolote lile lililopandwa mwilini mwangu, niliyo Kuharibu maisha yangu, kumuua mama yangu, kumuua baba yangu, unafunga sauti yangu. Sema natabia kwa jina la Yesu. Kamata, kamata, kamata. Kamata asante Yesu. Sasa inaondoka pepo la hasira, pepo la jaziba, pepo la mafarakano, pepo la kunywa damu. Unaishiwa damu kila wakati, unaingia siku zako damu inapotea. Hiyo damu naifungua leo, natapisha hicho kitu. Linalokunywa damu yako hilo ni jitu, linalokunywa damu yako hilo ni jitu, kwa jina la Yesu Nazareti. Ugonjwa wote wa moyo, ugonjwa wa moyo ulio nao, moyo unapona. Moyo, sema moyo unapona kwa jina la Yesu. Moyo unapona kwa jina la Yesu. Sema Yesu, sikujua uweza wako, nguvu zako. Nilikuwa na bishi, nilikuwa nasema wanadanganya. Sasa tangu leo nitakuwa mwalimu wa wengine, nitawaambia unaishi na upo, nimekuona kwa ishara zako na maajabu yako na nguvu zako. Yesu nitetee, sitakuonea aibu tena. Sema kilicho dukani mwangu, toa mkono kwenye koo, sema kilicho dukani mwangu, kwenye drawer kinaiba hela, chumba napolala, bafuni, chooni, kama kuna dawa imefichwa naiunguza sasa hivi kwa jina la Yesu. Dawa za chooni, bafuni, uvunguni wa kitanda, kwenye dari juu, sema na sasa ule maisha yangu, maisha yangu ya leo, au kinachozuia maisha yangu ya leo au ya kesho yasingae ni giza. Sema nakutapika hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Maisha yako ya leo na kesho yangae. Maisha yako ya leo na kesho yawe nuru. Kinachosababisha yasingae ni giza, mikopo, madeni, madeni, wizi, pepo la wizi, pepo la wizi. Tapika, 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 tapika. Mapepo ya wizi, mapepo ya wizi, mapepo ya matusi, matusi kinywani, mapepo ya kuchafua kinywa, mapepo ya mafarakano, mapepo ya kukataliwa. Kila unapoongea na bosi wako na mwalimu mwenzako na mwalimu mkuu unachukiwa. Tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Naenda kwenye figo sasa, naenda kwenye figo. Ukiwa umesha kwenye koo, shika upande wa figo, mkono mmoja kwenye koo, mkono mmoja kwenye figo na kwenye ini. Mnaamini Yesu tabibu mkuu? Unaamini Yesu tabibu mkuu? Hakuna mwanadamu, daktari bingwa, profesa anaweza kaongea kwa vidonge, kwa vipimo, kwa nini? Yesu anaishi katika neno. Kwa hiyo ni tabibu mkuu. Daktari anatibu, Yesu anaponya. Sema Yesu, nimegusa figo yangu, nimegusa ini langu, nimegusa mapafu yangu na nimegusa koo. Kama kuna damage yote ile kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo, popote ndipo na shida au kuna sumu imeganda, sema naichoma, alafu naitapika kwa jina la Yesu. Kamata, kamata, kamata kwenye tumbo hapo hapo na kwenye koo. Hiyo sumu inatoka nje, hiyo sumu inatoka nje kwa neno la Mungu. Anasema mkiomba lolote kwa jina langu nitalitenda, mkiniomba lolote lile kwa jina langu nitalitenda. Ninaponya figo ya mwanao, naponya figo ya kwako, naponya figo ya mwanao. Au kama kuna maji, una maji yamejaa kwenye mapafu, yatapike. Una maji kwenye mapafu, una maji kwenye moyo, una maji kwenye ini, na yaamuru tapika kwa jina la Yesu. Upanga, upanga, upanga wa Roho Mtakatifu unafanya operation. Upanga wa Roho Mtakatifu unakatakata, unakatakata, tapika, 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 tapika. Upanga wa Roho Mtakatifu unafanya operation. Kama kwenye tumbo na kwenye koo, kama kwenye tumbo na kwenye koo, ni operation ya neno la Mungu linachoma na linakatakata, na katakata hizo figo, Nakatakata kwenye ini. Natoa hiyo sumu kwenye figo. Natoa hiyo kansa kwenye figo. Natoa hiyo kansa kwenye ini. Natoa hiyo kansa, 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 kansa. Huyu mama ndio mwenye mtoto aliyevimba. Yule pale. Kwa hiyo unapoona hivi, ina maana operation inagusa mama na mtoto. Yule mwenye shida ya figo.
Mama huyu ndio mtoto mwenye shida ya figo aliyevimba baada ya kuanza kushika figo na kuanza, mtume wa Mungu ametamka kwamba figo zinaguswa. Mama huyu amekuja na kuanza kutapika hapa mbele. Tazama kwenye skrini yako jinsi anavyohangaika na ujenge.
Kamata figo, kamata kwenye koo. Amini Yesu yuko hai. Kamata figo, kamata kwenye koo. Uchawi wote wale kutumia kwenye figo yako ivimbe, ijae maji na ikemea itoke nje hiyo sumu. Sema sumu ya kwenye figo, sumu ya kwenye mapafu, sumu ya kwenye ini. Sema out. Out. Endelea, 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 endelea. Kemea, kemea. Kamata tumbo na koo. Sema naachia moto kwenye figo. Naachia moto kwenye ini. Naachia moto kwenye figo. Kamata tumbo na nimekwambia kwenye koo na kwenye tumbo. Naachia moto kwenye figo. Naachia moto kwenye ini. Naachia moto. Sema natapika hiyo sumu tena. Aya, kemea, kemea.
Kaka huyu unayemwona kwenye skrini yako hapa mbele ndio yule aliyemleta mama yake kutoka Musoma aliyekuwa anaumwa, naye akasema ana matatizo, lakini kwa muda mrefu tumeendelea kufanya ibada hapa na sasa ameanza kutapika. Alikuja yeye tu kwamba mama yake, ila baadaye akasema naye ana matatizo. Jenga imani yako, muujiza uko hapa, uweza wa Mungu uko hapa, kutokana na neno la mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi. Mungu anatenda.